Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba weekend yako imeanza kwa njia iliyo shwari kabisa. Mbona nasema weekend, mtazamaji wangu? Ijumaa ni holiday ya Mashujaa Day, kwa hivyo happy Mashujaa Day first of all. Na unaelewa Ijumaa watu hawataenda kazini, kwa hivyo kuanzia leo mpaka Jumatatu watu wako nje, kwa hivyo it's a long weekend. Ndio maana nasema kwamba weekend yako imeanza kwa njia iliyo mufti kabisa. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Bwana William Samoei Ruto pamoja na utawala wake wa Kenya Kwanza wameweza kujipata kwenye njia panda baada ya kuendelea kumhangaisha yule gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Moses Kuria ameweza kujitokeza na kusema kwamba Deputy President Rigathi Gachagua ndiye aliweza kuchochea mpaka Kawira Mwangaza akaweza kutiwa mbaroni mnamo siku ya Jumatano tarehe 19. By the way, do you know that Kawira Mwangaza was arrested on Wednesday by police officers? Yani imagine governor anakuwa arrested, kitendo cha aibu. Alafu baadaye tukaona kwamba wale maafisa wa polisi wakaweza kumwachilia, wakaomba msamaha. Lakini sasa hivi serikali ya Bwana Ruto, Rigathi Gachagua pamoja na Japhet Koome wameweza kujipata kwenye njia panda, mahala ambapo ama hii ni baada ya magavana kuweza kutuma ujumbe wa kutisha kuelekea kwa utawala wa Bwana Ruto, wakiwa wanaongozwa na Bwana Ruto, Japhet Koome pamoja na wengine. Karibu niweze kukupasha hii sokomoko jinsi ambavyo iliweza kuanza mpaka mwisho, mahala ambapo sokomoko hii imeweza kufikia. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali ni ombi langu kwamba uweze kusonga mbele nami. Kama haujaweza kupiga subscription, ni ombi langu kwamba uweze kuchukua sekunde moja mbili uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Bila shaka ukishatenda hilo utakuwa umejipatia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia. Sikiliza. The Council of Governors has demanded that the Inspector General of Police, Japhet Koome, issue a public apology to Meru Governor Kawira Mwangaza over her arrest in Imenti on Wednesday. In a statement signed by the council's vice chair and Wajir Governor Ahmed Abdullahi, the governors lamented over the humiliation that Mwangaza underwent during the arrest. The governors are also demanding that Koome takes action against the officers who went to interrupt the governor's distribution of cow to a needy family. Okay, wacha ni kufichulie tukio hili jinsi ambavyo lilikuwa kama haujaweza kulijua. Mnamo siku ya Jumatano, Kawira Mwangaza alikuwa ameelekea katika sehemu fulani ya Imenti katika kaunti yake ili kuweza kusaidia familia fulani ambayo haijiwezi, ni fukara, kujikwamua kimaisha. Kwa hivyo Kawira Mwangaza akaamua kupeana ng'ombe wa kukamua. Na unajua kipindi ambapo gavana analeta ng'ombe kwako lazima kasherehe kaweze kuandaliwa. Lakini sasa maafisa wa polisi wakamtia mbaroni. Hii ni baada ya hapo awali serikali kuweza kupiga marufuku. Kuna shughuli fulani ambayo Mama Kawira Mwangaza alikuwa anafanya kwenye kaunti yake, serikali ya Bwana Ruto iliweza kuipiga marufuku. Sasa katika ile harakati ya kupeana ng'ombe, serikali ikadhani kwamba Mama Kawira Mwangaza alienda kinyume na orders ama sheria ya serikali kwamba Kawira Mwangaza asije akaongoza sherehe yote ambayo ilikuwa sijui anagawa nini. Kuna sherehe fulani hapo alikuwa nayo kutoka hapo nyuma. Maaskari wakamwendea mara moja na kuweza kumtumbukiza kwa gari lao la polisi. Kidogo kidogo tena wakaweza kumwachilia, na ndio maana unaona hawa watu ambao wanaitwa Council of Governors ama kamati ya magavana hapa nchini inasema kwamba wanahitaji ombi la kusamehewa liweze kuombwa Mama Kawira Mwangaza, na sio eti kwamba aweze kumpigia simu aweze kumwambia Mama Kawira, oh, sasa tulikukosea. Hapana, waweze kuandika barua waitume kuelekea kwa mitandao ya kijamii, ama Japhet Koome aweze kujitokeza aweze kusema kwamba we are very sorry. Unanielewa? Je, Japhet Koome ataomba msamaha? Hilo nitakujuza. It was explained that the demands were based on the fact that the development agenda in the county was disrupted by the arrest and standoff that lasted for 2 hours. Unasikia hii harakati ya kuweza kumkamata Mama Kawira Mwangaza iliweza kuleta kitu kama confrontation hapa na pale, ikaweza kuchukua kwa zaidi ya masaa 2. Kwa hivyo ile shughuli ambayo alikuwa anapeana ng'ombe mzima wa kukamua ikakwama kidogo. The governors also proposed for governors to be handled with dignity during such events, with proposals of police summons over arrest. Yani wanasema kwamba iwapo serikali ilikuwa inataka kumtia Mama Kawira Mwangaza mbaroni, wangemtumia barua, sio eti kwamba sasa wanaenda wanamtia mbaroni, inakuwa ni aibu, kwa sababu jina lake lishajulikana Kenya nzima kwamba Mama Kawira Mwangaza aliweza kutiwa mbaroni mnamo siku ya Jumatano, na hicho kitendo wanasema kwamba ni kitendo cha aibu. Kwa hivyo wanafaa kufanyiwa nini? Wanafaa kuwa handled in a good manner. In the event that was live streamed on the Kawira Mwangaza social media accounts, police claimed that the event was illegal following the ban of Okolea meetings by the Interior CS Kithure Kindiki. Ndio nimekuambia kuna mradi fulani ambao Mama Kawira alikuwa nayo wa Okolea. Okolea sijui ilikuwa inaitwa Okolea Jamii, ambapo alikuwa anapeana vitambaa, anapeana blanketi kuelekea kwa familia ambazo hazijiwezi. Bana Kithure Kindiki akaweza kupiga kitu hicho marufuku. Kipindi kile ambacho aliweza kupiga marufuku ni kwa sababu unaelewa kwamba kuna ile motion ambayo inaendelea katika kaunti ya Meru ya kutaka kumng'oa Mama Kawira Mwangaza kutoka mamlakani kwa kile ambacho wanadai kwamba Mama Kawira ameweza kushindwa na majukumu yake, kwani wakati mwingi huwa ameuelekeza kuelekea kwa mzee wake ambaye wanasema kwamba amempea majukumu katika kaunti ya Meru. Kitu hichi nadhani kwamba kuna kipindi fulani Deputy President Rigathi Gachagua aliweza kuingilia kati akajaribu kusolve, lakini inaonekana aliweza kufukuzwa. Kama unakumbuka kuna kipindi ambapo watu waliweza kumwambia kwamba leave the issues of Meru County alone, wachana mambo ya Meru County tu ya solve sisi wenyewe. Kwa hivyo Rigathi Gachagua akaweza kujiondoa. Lakini sasa hivi hii sakata yote ya Mama Kawira Mwangaza kukamatwa imeweza kufichuka kwamba Rigathi Gachagua ndiye aliweza kutuma maafisa wa polisi ili waweze kumhangaisha gavana wa kaunti ya Meru, na haya yote yameweza kutolewa naye bwana CS ambaye anafahamika kama Moses Kuria. CS Kuria blames DP Gachagua for Meru Governor Kawira Mwangaza's woes. On Wednesday, Public Service Cabinet Secretary Moses Kuria hinted that Deputy President Rigathi Gachagua's remarks may have led to Meru Governor Kawira Mwangaza's arrest. Unasikia? Bwana Moses Kuria anasema kwamba kuna maneno fulani ambayo naibu rais Rigathi Gachagua ameitamka, akasema kwamba maneno yale huenda ndio iliweza kusababisha mpaka huyu gavana wa kaunti ya Meru kutiwa mbaroni. While sharing the arrest video, the CS questioned that what the deputy meant when he directed the leaders of Meru County to resolve their wrangles. Anasema kwamba ni kitu gani ambacho bwana huyu Rigathi Gachagua alikuwa anamaanisha kipindi ambapo aliweza kusema kwamba watu wa Meru waweze kushughulikia masuala yao wenyewe hapa nchini. Kitu hicho ambacho kimeweza kufanya bwana Rigathi Gachagua kuweza kujipata kwenye kamoto. Hii ni baada ya Moses Kuria kuweza kusema kwamba huyu ndiye aliweza kusababisha mpaka Kawira Mwangaza akaweza kuonyeshwa madharau mbele ya hadhara. Unanielewa mtazamaji wangu? Turudi sasa kwa lile ombi ambalo magavana waliweza kulitoa kuelekea kwa Japhet Koome. Yule Koome ambaye aliweza kusema kwamba kipindi kimoja kwamba Raila Odinga aliweza kwenda mortuary kisha akaweza kuhire dead bodies ili kuweza kudisplay kuelekea kwa watu, ili jina la polisi liweza kuchafuka kwamba maafisa wa polisi waliweza kuwaua Wakenya kipindi ambapo walikuwa wanaandamana. Unamkumbuka Japhet Koome? Sasa baada ya kamati ya ama baraza la mawaziri kuweza kutaka huyu Japhet Koome aweze kuomba msamaha hadharani kwa maafisa wake ambao waliweza kumhangaisha Kawira Mwangaza, Japhet Koome ameweza kuandika barua ya kejeli. Na unaelewa Japhet Koome ni kichwa ngumu by the way. Yule ambaye aliweza kusema baba alienda mochari Akatoa maiti kisha akapeleka kuelekea kwa wanamagazeti ili waweze kutangazia watu kwamba watu fulani waliweza kuuawa. Sasa hivi ameweza kutoa barua nyingine hapa, nikikusomea hata wewe utaweza kuishangaa. Badala ya kuweza kumuomba Mama Kawira Mwangaza msamaha, sikiliza vitu ambavyo ameweza kusema. False allegation regarding arrest of Meru Governor Honorable Kawira Mwangaza. Bwana Japhet Koome, unajua amesema aje? Haya maneno yote ambayo magavana wanasema kwamba aweze kumuomba Mama Kawira Mwangaza msamaha kwa kuweza kumkamata ama kwa baada ya maafisa wake kuweza kumkamata, ameyataja kwamba ni maneno ya uongo. Sikiliza. The National Police Services wishes to refute claims that police arrested Meru Governor Honorable Kawira Mwangaza on October 18th, 2023 and clarify to the public that the governor of Meru, on her own violation, boarded the police vehicle and thereafter voluntarily disembarked from the same vehicle. Wanasema kwamba si eti Kawira Mwangaza aliweza kukamatwa, eti Kawira Mwangaza aliweza kujitolea akapanda lile gari la polisi, yeye peke yake ndiye aliweza kujiweka kwa hiyo gari ya polisi na kisha akaweza kushuka. Unanisikiliza? In fact, the same governor in her own press release dated October 18, 2023 does not mention that police arrested her. Other than that, there were heavy police presence in her meeting. Mengine kwenda chini tusiyasome. Unasikia anasema kwamba eti Kawira Mwangaza aliweza kusema kwamba hakuweza kutiwa mbaroni, lakini tuko mpaka na kanda ambayo maafisa wa polisi wanamuomba msamaha. Do you want me to play it? Maafisa wa polisi walikuwa wanamuomba Mama Kawira Mwangaza msamaha kwa kuweza kumkamata, lakini serikali chini ya Japhet Koome yule ambaye aliweza kusema kwamba baba ali hire dead bodies kisha akaweza kudisplay kuelekea kwa watu waweze kuona kwamba maafisa wa polisi waliweza kuwaua Wakenya, ameweza kusema kwamba Mama Kawira Mwangaza hakutiwa mbaroni, bali aliweza kujiweka kwenye gari la polisi kisha akaweza kutoka yeye mwenyewe. Na hapa tuliweza kuona maafisa wa polisi wakiomba Mama Kawira Mwangaza msamaha. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Ni nini kinaendelea kwa hii serikali?
Madam Governor, it was just ilikuwa inakusudiwa, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi.